Wewe nenda, mimi naendelea kumalizia malizia kazi hapa.
Haya.
Sasa shoga yangu, tutaonana baadaye.
Mwana,
Nini?
njoo kwanza.
Yaani mdote nimekaa hapo hujaniita. Naondoka ndo unaniita. Wewe mbona makusudi sana wewe?
Njoo kwanza we naye, mbona hivyo?
Tunacheleweshana skola muda huu.
Okay.
Mimi nataka nikae vichwa vyangu sasa hivi. Unaniita nini sasa?
Vitu vingine unafanya tu bila kupigizana makelele muda wote. Jamani, wewe unapenda kuzozana tu rafiki yangu.
Ah, unachosha. Haya sema.
Yaani iko hivi. Kaa sasa, mbona uko juu juu hivi? Utanisikiliza?
Unanichelewesha muda umeshaenda. Alafu unaona yeye ni wewe kwamba ni wewe vitu vyako mimi sivielewi.
Okay.
Basi kaa shoga yangu.
Haya, nimekaa. Haya sema sasa.
Sasa iko hivi. Mimi unajua nimekaa nimefikiria. Nimeona kukaa hapa ndani wala sio jibu la maisha yangu. Kwani huwezi ukanifanyia mpango na mimi huko unakoenda?
He? Napoenda mimi?
Eh.
Unataka kwenda unapoenda mimi?
Ndio.
Unapopakataga.
Maana hebu tusianze kuongelea nyuma sasa. Mimi naongea kuhusu sasa hivi. Yaani unajua na shida na hela, yaani nina shida kweli yani. Una mpaka sasa hivi navaa vijola vyako, yaani nina shida.
Oh. Kama ndo hivyo sawa, tuondoke. Hayo ndo maneno sasa shoga yangu. Kama upo tayari kuondoka na mimi kwenye shughuli zangu, tuondoke. Kwanza hapo umenifurahisha. Gonga kwanza. Hey, hapo umenifurahisha sasa shoga yangu. Cha kufanya tusipoteze muda, tuondoke zetu.
Sasa mimi ndo naondoka na huu mdela wakati wewe umevaa vizuri.
Yaani hapo ushaniambia kama unataka kujiunga na mimi, mbona hata nguo nakupa shoga yangu? Nguo tu. Tena utadamshi vibaya mno.
Kwa nguo za kuendea huko unisimangilizi, zingine za kushindia nyumbani kuna nisema.
Ushasema kwenda huko. Yaani huko nakugea. Nyumbani hapana.
Ha, dada una dogo wewe.
Mzigo wapo.
Haya ndo unisubiri sasa nivae.
Vaa shoga yangu tuondoke.
Hebu subiri bwana. Maana nini? Wewe hii si nguo ya mwanao hii.
Wewe. Hayo ndo mapigo bwana, hebu vaa na hilo shepu lako tuende ukaoneshe watu huko nje. Wewe wapi?
Wewe mwana, mbona umevaa titi ndefu? Mimi kweli unanipa hiki?
Mimi nishazoeleka mambo hayo, kila siku navaa. Mimi nikivaa vyovyote tu natoka. Kwa sababu wote wananijua. Yaani kila siku nipo tofauti. Wewe vaa kwa sababu wewe ndio siku yako ya kwanza. Ukivaa hivyo utatisha.
Okay.
Kwamba utavutia. Hata siku nyingine ukaenda kawaida, watu watakuona tu kwamba ndo mapigo yetu. Vaa hivyo.
Ah, nikamwambia basi na hiki cha huku. Maana wewe huna dogo.
Sasa sikia nikwambie, wewe kuna wakati unajiandaa, ngoja mimi naenda chooni maana umenifurahisha shoga yangu, sijategemea. Yaani katika siku ambazo Skola kanifurahisha, hey, ni leo. Yaani kanifurahisha mpaka basi. Yaani yeye akipiga huku mimi nikipiga huku, amboni sisi mjini hapa Madoni. Yaani kijijini tumepasahau, hatuendi tena. Ah!
Mimi nilikwambia mwanangu Juda, ukijinyang'anya mitikasi ya mtaani, kuna hela tu fulani ambayo lazima tu ione.
Ah, ila mwanangu hii mikazi migumu.
Acha kudeka mtoto wa kiume.
Ah, so ndi deka, yani kazi ngumu. Wewe unaona mwanangu.
Shida umeshazoea mwanangu kulelewa na mishanga nzito, shida yako.
Dogo.
Vipi?
Shwari, mambo vipi?
Fresh brother. Kama kawa brother.
Kama kaka.
Fresh.
Wa vipi mwanangu, mbona sio maisha madogo mtaani unajua?
Na shida naye mara moja. Hivi hivi wewe mwenyeji sana hapa mtaani?
Sawa, mimi mwenyeji hapa.
Au sio? Sasa nataka nikuulize kitu hapa. Hivi ulishawahi kumuona huyu dada?
Ah, shawahi kumuona. Si hao wanajiuza pale.
Eh?
Wanakaa pale.
Wapi?
Wanajiuza kwenye nyumba hapo, kwenye kuna geti hapo.
Nyumba hii hapa.
Eh.
Na ina maana kwa pale mbele kuna geti.
Eh, pale mbele kuna geti pale. Madada wanajiuza.
Ah. Ah. Okay, basi poa.
Baridi mwanangu.
Poa.
Baridi mwanangu.
Tuzetu mwana.
Wasikia mwanangu. Mbona sikuelewi mwanangu?
Ah, uelewi nini tena?
Asa demu mwanangu kasha kupiga losi dakika za mwisho unamuulizia wa nini?
Sasa mwanangu wewe hata kama kakupiga losi ina maana sina muhimu wa kumkumbuka. Tuzetu.
Wewe mwanangu shida yako mwanangu hiyo. Oya. Mimi sikuelewi hujui.
Mwanangu, yani hiyo huaga haifi. Sawa? Hata kama mmegombana sijui kashanipiga sana, hiyo huaga haifi.
Mapenzi gani ya kichoko mwanangu wewe? Wewe mtoto wa kiume wewe unakaza. Mtu akikuacha wachike basi.
Wow.
Mambo si ndo kama hayo. Hebu kwanza geuka. Ah, umependeza shoga yangu. Si unaona sasa? Mambo ndo kama hayo. Watoto wa mjini tunadamshi hivyo. Upo.
Lakini mwana mapaja yanapigwa upepo.
Wewe achana na upepo. Vipi? Yaani hapo ulipopendeza shoga yangu hapa hatukosi. Yaani hapa kwenye 150,000 hivi hatukosi yani hapa.
Uhakika?
Uhakika.
Viatu sasa.
Vaa hivyo.
Viatu unavyovipenda?
Navipendaga hivi, vaa hivyo shoga yangu. Mimi nataka ni wewe leo uwe kama nuru fulani hivi. Sijui unaelewa?
Lakini mwana mbaguzi wewe. Vitu vingine nilikuwa nikikuomba hapo na nipigia makelele. Leo mpaka viatu navipenda unanipa.
Hivi ndo vitu vyangu. Yaani hivi ndo vitu vyangu. Kwa hiyo
Simbebe mtandio tukifika ndo nafua.
mtandio nini?
Hey.
Tunaenda msikitini au? Hapo tayari shoga yangu. Umependeza leo, yani umenifurahisha sana. Kwa hiyo tuondoke zetu.
Mtu kashakuvurugia maisha yako dakika za mwisho unampata wa nini babu?
So kama kanivurugia maisha, ni mtu wangu pia wa zamani.
Ingia basi ukamwangalie vipi?
Ah. Unaongea ongea tu. Ndio.
Kwa hiyo shoga yangu, wewe mbona umezubaa?
Hodi hapo. Mambo. Skola.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Samani kwa na shida niongee na huyu mara moja na Skola.
Hebu subiri. Wewe shetani. Pepo lote kwa kuzimu. Unataka kuongea na mimi nini? Baada ya kuharibu maisha yangu, unataka kuongea na mimi nini?
Oya bro, naomba uondoke. Yaani wewe ndio ulomharibia maisha huyu, ukamfanyia figisu zako huko, kashachika, kasha nini, namtengeneza sasa hivi naona umejileta. Naomba uondoke.
Samani mangu. Samani dada, naomba unipe muda kidogo tu niongee naye. Naomba tumie busara tu angalau.
Wewe pepo, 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 pepo. Muda wa nini? Hivi kwa nini binadamu hampendi kuona mtu akifurahi hata kidogo eh?
Kaka, naomba uondoke kwanza, unatucheleweshea mimi. Mimi tuna mitoko yetu sasa hivi. Naomba uondoke.
Hivi unajua umekuja kwenye anga za kina nani?
Skola, naomba mnipe muda kidogo basi.
Baba, utavurugwa. Utatiburiwa.
Wacha utoto mwanangu, tuondoke.
Yaani utachanganya kiasi kwamba hutajitambua hata wewe mwenyewe.
Si mwanangu wewe naongea nao bwana.
Twende basi mwanangu, umeshakataliwa babu vipi?
Asubuhi niongee naye basi. Vipi naye bwana?
Basi ongea.
Wewe toka, toa huo mwili wako, sitaki kuiona hata hiyo sura yako mbaya.
Skola, naomba kidogo, naomba tafadhali nipe muda kidogo tu, angalau sekunde chache tu. Naomba niongee na wewe Skola.
Nilipokupa muda uliutumia vizuri?
Dada nisaidie basi, naombeni mnipe muda kidogo tu niongee naye.
Skola, sikia rafiki yangu. Mtu sio mbwa. Kubali wito. Kataa maneno yake. Sawa? Msikilize.
Mwana, unamaanisha kweli huyo mpuzi ndo nikae naye mimi nimsikilize?
Msikilize. Nishakwambia. Kubali wito wake, kataa maneno yake. Msikilize dakika chache, njoo tuondoke zetu. Sawa?
Naomba muda kidogo.
Sekunde.
Ndishukuru.
Ongea na kusikiliza.
Skola, bila kupoteza muda. Najua nimekukosea sana na mimi ni binadamu. Siwezi ishi milele bila kukosea. Lakini nisamehe kwa yote yale niliyokufanyia. Pia vile vile naumia sana, nimepata habari zako kwamba unateseka sana mtaani, lakini pia unajiuza, sijui unafanya umalaya. Najua yote haya nimesababisha mimi, lakini naomba unisamehe. Nimekukosea sana, nisamehe. Yaani nimekuja hapa kwa lengo moja tu, tujenge, sio tubomoe. Naomba usikasirike wala usinikasirikie. Mimi ni binadamu ambaye nakosea Skola.
Skola, fanyeni haraka, muda huu tunapishana magari ya mshahara.
Hivi Jordan, kwa jinsi ulivyoniharibia maisha, hivi unahisi ulikuwa hata na chembe ya kuja hapa kwangu eti kuongea na mimi?
Skola, hata kule nilikokuwa naishi sasa hivi uliponikuta pale, ile nyumba ilikuwa sio ya kwangu na nimeshatoka toka muda mrefu tu, sipo tena pale.
Kwa hiyo
Ndio maana unavyoniona hivi, niko mtaani. Kwa hiyo Skola, mimi cha msingi ambacho nimekuja kukuambia, mimi niko mwenyewe tu. Kama unataka turudiane kama zamani, tuendelee kuishi sawa, lakini kama hutotaka hata hivyo sawa, lakini sipendi ninavyoona wewe unateseka Skola. Kwa mimi naomba unisamehe tu kwa yote nilokufanyia. Ila pia vile vile nimekuja na kidogo hiki changu, naomba ukipokee tu.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Hii
Yeah. I know this one, you nothing this one.
shika tu.
Yeah. All right.
Ila nisamehe sana.
Thank you very much.
Kwa hiyo kama utataka kurudiane na mimi, tuendelee kama zamani sawa. Lakini kama hutotaka Sawa, ila sipendi nisikie unavyoteseka Skola.
Jamani, time time. Ah, mnaongea nini visivyoisha?
Tunakuja, tunakuja.
Tupotezana muda, afu muda huu wa kazi jamani.
Na viki jamaa vi bwana vi katuke bwana tisinde kwa zinga nikono. Ah.
Sasa Jordan, yani umeniambia kama vile umetoka kwa yule dada.
Yule mi nimetoka, yani nimeachana naye sasa hivi, sipo naye tena. Kwa hiyo nipo tu mtaani.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unafanya kazi za ufundi?
Ndio maana nimeenda kufanya kazi za ufundi, nimepata hivi hela nikasema kama nikikupata nikuachie. Sipendi uteseke, sipendi unungunike mitaani.
We bro. Nani yako yule?
Sawa basi, tutaongea. Utanipigia basi.
Sawa, kwa hiyo amani sasa hivi.
Sawa.
Nashukuru sana basi. Basi poa. Tubitage, wewe hilo ngalonga yani unaongea sana mwanangu. Dada.
Dada vipi mwanangu, tuondoke.
Mimi nashukuru sana.
Kwa makini.
Ah, yani wewe jamaa wewe, yani wewe jamaa wewe unaongea unaongea yote. Kwa hiyo hutaki nifanikiwe.
Haya. Fanya tuondoke sasa.
Ah, mwana sikia. Naomba tu nisamee rafiki yangu, lakini mimi sitaweza kwenda na wewe tena.
Kwa nini? Na tushakuandaa hapo, nishakuandaa mimi, nishapoteza muda wangu. Kwa nini unasema huwezi tena kwenda?
Unajua mimi hata hizi kazi nilikuwa nafanya tu kwa sababu sina chochote. Lakini mimi naomba tu nisiende leo, labda siku nyingine.
Kwa hiyo hapo chochote unacho?
Kanipa hela ya Jordan.
Hakupa shilingi ngapi?
70.
Kwa hiyo wewe 70 umeona hela? Yaani uache kwenda kuchukua 150,000, unasema kwamba una 70. 70 ni hela?
Sasa kwa sasa hivi sitanisaidia, lakini nitaenda kuchukua hata vichupi. Si unajua nilikuwa na chupi mbili tu nilotoka nayo na yule ulionipa. Kwa hata nikipata chupi mbili zingine nikapata na gauni labda sketi na shati, sitakuwa tayari.
Wewe unachekesha, usipoteze muda, mtondoke huko.
Mimi siendi bwana.
Wewe vua viatu vyangu. Vua viatu vyangu. Tena unaona unatania. Twende ukavue nguo zangu.
Na nguo.
Twende ukavue nguo. Usitaki kwenda?
Sawa, nitavua, sawa, wewe si uende tu, mimi nitavua.
Sasa sikia nikwambie, naondoka. Nikirudi nisikukute hapa na hizi nguo zangu uvue washe humo ndani. Na kama unaona 70,000 yako inakutosha, chukua 70,000 yako kale na huyo Jordani wako. Sawa eh? Maana mimi nakupa maisha, unaona mimi mpumbavu. Nisikilize kwa makini. Nikirudi nisikukute. Vitu vyangu niwekee ndani, nguo zangu vua. Na nisikukute unaenda kwa mwanaume wako akupe 70,000. Maana tunamuona amana. Kaja hapa kajilegeza legeza na wewe ushaingia kwenye mtego. Utumie akili. Nimechoka kuhangaika na wewe. Nenda tena kwa huyo bwana wako sio Jordani, akakuumize tena uanze kunisumbua mimi. Sikia nikwambie. Mimi naona mimi na wewe kwamba yani vitu vyetu haviendi. Hatuendani yani. Unataka kunisikiliza, na maana kwamba hatuendani. Kwa hiyo nisikukute tena kwa bwana wako Jordani. Nishachoka kwanza kukufuga. Nimechoka kukulea. Nimechoka, nimechoka Skola. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Naondoka nisikukute nikirudi. Yaani watu wengine jamani wanatu. Yeah, jamani.
Mbona hata ninachoongea wewe support?
Wewe unaongea nini wewe? Hivi mwanangu wewe una akili kweli Jordan?
Kwa nini?
Hasa kitu gani mwanangu umekifanya pale?
Kitu gani tena sasa?
Kwa mwanangu uelewi. Awe anakuhusu mwanangu, mimi ananihusu. Kwanza kabla tujaondoka mwanangu, hebu nipe kwanza changu.
Eh?
Nipe hela yangu mwanangu, situgane.
Sasa mwanangu, yani hela zote nimempa yule mdada. Skola.
Unachekesha kweli wewe Jordan, unafurahisha eti. Kwa mwanangu na mimi hela yangu yani umeganisha mule mule, yani doke za mwisho umempa yote, si ndivyo?
Asa mwanangu, si nimeona anaishi maisha magumu. Si kesho sisi tunarudi tena kule. Yaani tukisharudi kesho kule tukifanya zile hela zote unachukua wewe. Mimi pale nimemuonea huruma yule mdada anateseka, yule mwinginetu yule anaumia.
Hivi kumbe mwanangu wewe huna akili eti? Wasikia mwanangu Jordan, kazi ambayo tunafanya wewe mwenyewe unaijua. Oa ni ngumu kinyama yani mwanangu. Wewe hela mwenyewe hiyo dakika za mwisho hiyo. Mimi nilikuwa naitegemea ni muonge mama mtu, mimi mwenyewe ni balance angalau hata nisipoenda kazini wiki inakuwa ni utawala fresh.
Sasa sikiliza Lizo, usiwe na roho ya korosho. Yule mwanamke, sisi ni wanaume, kesho tunatafuta. Yani kwa hiyo kumbe ungekuwa na wewe ungekuwa naenda kuhonga. Si umeongea hiyo kauli? Sasa mimi nimempa yule, yani kama msaada, hata Mungu atatusaidia kesho. Kesho tutapambana zaidi, ile hela tutaupata kesho mimi nitakupa wewe.
Afu yule mwache leo aishi naye ile. Kwa hiyo atakuwa anahangaika sana. Afu ukiangalia ni mtu wangu.
Okay.
Unaona? Hata kama tumegombana, tumeachana, sijui tumefanyaje.
Oa sikia, sikia, sikia mwanangu, sikia. Kwa mwanangu mimi unachukulia poa sana, si ndivyo?
Sana kuchukulia poa.
Kwa mwanangu yani, oa, sikia Jordan mwanangu. Oa mjini ilikuanzia mimi mwenyewe yangu. Niliwahi kuja mjini kabla yako, nisichukulie poa mwanangu.
Sasa Lizo. Hivi
Dakika za mwisho mwanangu utakuja niletea lawama. Oa, wauni wote mwana wangu nawajua.
sasa mwanangu, si leo tu, kesho tutarudi tutafanya tena kazi. Tutafanya, yani amepesa mbega nikukupela wewe, yani nitakupa wewe zile hela zote. Na yani nitafanya kwa bidii. Ile leo tu imetokea tu nimpe. Yani hebu weka kwenye nafasi yangu. Yani ungekuwa ndo wewe ungefanyaje? Unamkuta yule mdada anaumia pale, anateseka, anajiuza sijui. Ili asijiuze nimpe hela, aache hizo dhambi. Kwa hiyo unataka endelee kutenda dhambi? Tutaishi kweli hii dunia?
Eti nafasi. Nafasi ya mapenzi tena kichoko. Si ule tafuta mwenyewe mwanangu. Alafu wewe mwenyewe dakika za mwisho ulikuwa unaponda raha, ukuniambia hata kitu chochote mwanangu, sikia. Oa.
Ah.
Oa leo mwanangu naondoka, naenda kulala kwa malaya wako mwanangu yule.
Tena afu usiongee ya nyuma, unanifanya nachanganyikiwa kabisa. Haya ya nyuma achana nayo. Afu sio unaniponda, usinifukuzie kigeto chenyewe kile unaanza kunifukuza watu zetu bwana, acha hizo.
Kwa kigeto si ndivyo mwanangu? Leo unatoka mwanangu, naenda kulala kwa malaya wako.
Ah bwana.
Mimi sikutaki geto. Siwezi kukaa na siliki mfala kama wewe.
Au usinitukane sasa. Lizo haya si yameisha sasa. Kwani tuanze?
Usinisemeshe bwana.
Madam Lucy? Madam.
Abe.
Njoo ukague kazi yako kama imekamilika.
Aha.
Nipe changu mimi nitembee.
Sawa, ngoja nije nione.
Sasa
Ndio.
kulikuwa kuna nani moja hivi ambayo ilikuwa imeharibika.
Nini?
Elbow ya humu ndani humu. Ona kama sasa hivi nisharekebisha vizuri. Kama unavyoona nikifungulia hapa. Si unapendaga hii?
Hapo sawa.
Lakini pia kuna hii tena imekaa vizuri. Kwa kila kitu hapo kipo sawa.
Sawa sawa fundi.
Na hata hii yenyewe kwa ni nzima.
Wow.
Pressure imeongezeka kwa sababu iko shaziba kwa humu ndani ilikuwa vitoki.
Oh, sawa. Lakini fundi huu tengeneze vizuri, sio siku mbili tena imeng'oka.
Ah, nimekaza kila kitu, mbomba zile nani. Unajua ile skuli ilikuwa imelegea. Alafu kuna uchafu uliingia.
Oh.
Unajua haya nani, haya maji ya Dawasco, kuna muda mabomba yanapasuka. Sasa unakuta matope yanafanyaje? Yanakuja na maji.
Anaingia.
Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba hiyo hela yangu mimi niweze kuondoka.
Hamna shida fundi, asante sana, nashukuru maana niliishi maisha ya taabu. Pia nikupe kiasi kidogo hapa. Hiki hapa.
Haya. Madam Lucy.
Vipi?
Mbona unanipa 60,000 wakati nimekwambia 30,000?
Sasa unashangaa nini? Nimeamua kukuongezea.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua,